Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala zalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na tafsiri ya suratu Al-Isra'i, leo tunaondokea aya nambari 49. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Waqalu, walisema makafiri, aidha kunna idhaman, hivi si ushakuwa sisi mifupa yetu shakuwa mifupa mitupu, warufatan, na isha chakaa ile mifupa, a inna lamabuthuna khalqan jadida, hivi sisi kweli Muhammad tutafufuliwa katika umbile jipya tena, turudi tena binadamu kamili? Waliyasema haya kwa istihizai kabisa, kwa kuonyesha istihizai na kukanusha kwamba haliwezekani hilo jambo, kwa maana mtu akishakufa ndo ashakufa, hakuna kitu kufufuliwa. Wakalu wakasema, idha kunna idhaman, takapokuwa sisi tuko mifupa tu, warufata, na imeshachakaa imeshakuwa mchanga mtupu, a inna lamabuthuna khalqan jadida, hivi sisi Muhammad ni kweli tutarejeshwa tena umbile jipya? Wakala almushrikuna walisema makafiri, inkaran lilba'thi, kwa kukanusha kufufuliwa. Aidha mitna, tunapokufa sisi, wasirna idhaman, na tukawa ni mifupa mitupu, wabaliyat ajsamuna, ikaoza miili yetu, ikachakaa miili yetu, anubathu, hivi tutafufuliwa ba'than jadida, katika umbile jipya? Inna hadha la mustahil, hakika hili Muhammad unalotuambia ni jambo ambalo ni muhali, haliwezekani kabisa, kwamba sisi tufe, nyama zioze, tubakie mifupa mitupu, mifupa yenyewe imeshachakaa, turejeshwe tena binadamu mzima mwenye kutembea. Ili jambo ni mustahili Muhammad, haliwezekani kabisa. Wakala almushrikuna, walisema makafiri, inkara lilba'thi, hali ya kukataa kufufuliwa. Idha mitna, hivi tutakapokufa, wasirna idhaman, na tukawa ni mifupa tu, wabaliyat ajsamuna, na miili yetu ikachakaa kabisa ikaoza, anubathu ba'than jadida, hivi kweli sisi anubathu, tutafufuliwa ba'than jadida, katika umbile jipya? Inna hadha la mustahilun, hakika hili ni jambo muhali, kwa maana haliwezekani, tukifa tumekufa tu. Min fawaidi alayati, katika faida za aya hizi, kwanza kabisa azamu bi anna almalaikata banatullah, kuna madai ambayo wanadai makafiri kwamba malaika ni mabanati, ni mabinti wa Allah, ni watoto wa kike wa Allah. Hii wanasema iftiraan kabir, ni uongo uliokuwa mkubwa, wa qaulun adhimul ithmi, na ni maneno yenye madhambi makubwa, inda Allahi azza wa jalla, kwa upande wa Allah mwenye nguvu aliyetukuka. Azamu, madai, bi anna almalaika, ya kwamba malaika banatullahi, ni mabinti wa Allah. Hii ni iftiraun kabiri, ni uzushi, ni uongo uliokuwa mkubwa. Wa qaulun adhimul ithmi, na ni maneno yenye madhambi makubwa, inda Allahi, mbele ya Allah azza wa jalla. Lakini pili, aktharu nasi, watu wengi kabisa, la yaziduhum ayatullahi, haziwazidishi aya za Allah illa nufura, ila kukataa. Yani kila anaposomewa yeye basi ndio anakataa kabisa. Kwa nini wanakataa?
Libughdhihim lilhaqi, kwa sababu ya kuichukia kwao haki. Yeye kuna haki haipendi. Sasa unapomsomea aya ambayo aya hiyo yathibiti hiyo haki, basi aya yako utakamsomea haizidishi ila kuzidi kukimbia na kuchukia, kwa sababu libughdhihim alhaq, kwa sababu ya chuki zao, wanachukia haki. Wa mahabbatihim, na mapenzi yao makubwa walionayo, makanu alaihi, ya kuyapenda yale walionayo, min albatili, katika mambo ya batili mbalimbali wanayofanya. Aktharu nasi, watu wengi, la yaziduhum ayatullahi, haziwazidishii wao aya za Allah zikisomwa, illa nufura, ila kukataa zaidi. Kwa nini wakatae? Libughudhihim lilhaqi, kwa sababu ya kuchukia kwao ile haki ambayo inafahamishwa na zile aya. Wa mahabbatihim, na mapenzi yao makubwa walionayo, ma kanu alaihi, kwa yale ambayo matendo walionayo, min albatil, katika matendo ya batili. Ma min makhlukin fi samawati wal ardi, ma min makhlukin, hakuna kiumbe chochote, fi samawati, si huko juu mbinguni, wal ardhi, wala si huku duniani, illa isipokuwa kila kiumbe, yusabbihu bihamdillah, vinatoa tasbihi na kumhimidi Allah Taala mtukufu. Kwa maana hiyo basi, ikiwa viumbe vyote vya mbinguni na ardhini vinafanya hiyo kazi, fayambaghi lilabdi, kwa hiyo ilitakikana kwa mja, tena hasa binadamu ambaye kapewa akili nyingi sana na jini, basi wao ilitakikana alla tasbiquhu almakhluqatin, wasije wakashindwa na kiumbe chingine chochote, bitasbihi, kwa kutoa tasbihi. Tulipaswa sisi tutoe zaidi tasbihi kuliko hivyo vyengine, lakini vyatupita. Ma min makhlukin, hakuna kiumbe chochote, fi samawati, si huko juu mbinguni, wal ardhi, wala si huku duniani, illa isipokuwa vyote hivyo yusabbihu bihamdillahi, vinamsabihi na kumuhimidi Allah, kumshukuru yani kwa ma taala mtukufu. Fayambaghi, kwa hiyo ilitakikana alla tasbiquhu almakhluqat, ilitakikana lilabdi, kwa mja, yani kwa kiumbe binadamu, alla tusbiquhu almakhluqati, asipitwe na viumbe vingine, bitasbihi, kwa kutoa tasbihi. Lakini sijui kwa siku wapata angalau ngapi mwenzangu. Lakini mwisho kabisa, min hilmi llahi, miongoni mwa upole wa Allah, ala ibadihi, juu ya waja wake, annahu, ni kwamba yeye, la yuajiluhum biluquba, hakimbilizi kuwaadhibu duniani, ala ghaflatihim, katika kule kughafilika kwao walikonako, katika kughafilika na amri za Allah, wa sui saniihim, na ubaya wa vitendo vyao walivyo navyo. Farahmatuhu, huruma zake Allah, sabaqati ghadhabuhu, huruma zake zinatangulia hasira zake. Allah ana hasira sana unapomuasi, lakini ana huruma, zile huruma zake zinashinda kuzitangulia ghadhabu. Ndiyo maana anakereka, anakasirika kwa unamuasi, lakini ile huruma zake zinatangulia mbele, unakuta hakimbilizi kukuadhibu, anakuachia mpaka saa nyingine unapata nafasi ya kutubia. Kama ingalikuwa si hivyo, basi usingepata nafasi ya kutubia. Ingalikuwa unapomfanyia maasi, ghadhabu zake zingekuthibitikia na ingekuwa shughuli, ingekuwa dunia haipo tena na isingekalika. Min hilmi llahi ala ibadihi, katika upole wa Allah kwa waja wake, annahu, ni kwamba yeye, la yuajiluhum biluquba, hakimbilizi kuwaadhibu, ala ghaflatihim, katika zile ghafla zao walizonazo, yani mighafala yao walionayo ya kughafilika na mambo ya Allah, wa sui saniihim, na ubaya wa matendo yao walionayo. Farahmatuhu sabaqat ghadabuhu, kwa hiyo rehema zake, yani huruma zake zinashinda ghadhab zake. Sasa hapa Allah anajibu hili neno ambalo waliuliza makafiri kwa kejeli waliposema, aidha kunna idhaman wa rufata, hivi sisi Muhammadi Tumeshakuwa mifupa, tumeshachakaa, tushaoza, tushakuwa mchanga. Hivi kweli inna lamabuthuna khalqan jadida, tutafufuliwa tena siye umbele jipya? Hata Muhammad bwana tuachie. Kuna mmoja yeye alikwenda kuchukua huo mfupa ambao ushaoza kwa siku nyingi sana, alikwenda nao mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaufikicha pale mbeleni mbele ya uso ya Mtume, akamwambia Muhammad, hivi aidha kunna idhaman wa rufata inna lamabuthuna khalqan jadida, tutafufuliwa sisi kweli? Tukishakuwa mchanga tutafufuliwa kweli mara nyingine mpya? Akamwambia Muhammad, bwana acha bwana, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Akaufikicha unga ukawa unatoka unga, alafu akampulizia usoni, man yuhyi al'idhama huwa ramim, nani atahuisha mfupa wakati ushachakaa kiasi hichi? Alafu katika Qur'ani ukisoma kuna mambo yanavumiliwa, kuna mambo hayavumiliki. Kuna mambo mtu akisema unaweza kumvumilia ukamwachia kidogo, japo baadaye ukamjibu hata kwa siku za mbele. Lakini kuna maneno mtu akija nayo hayana uvumilivu, anatakiwa ajibiwe pale pale. Miongoni mwa mambo ambayo hayatakiwi kuvumiliwa ni hili jambo la kukanusha kufufuliwa. Kila makafiri walipokuja na ukanushaji wa kufufuliwa, Allah hakuacha, alijibu pale pale. Kule kwenye suratu Yasini aliposema man yuhyi al'idhama, Allah anasema wa daraba lana mathala wa nasiya khalqahu, eti ametupigia sisi mfano wa mfupa ule, wa nasiya khalqahu, amesahau umbile lake kaumbwa vipi. Qala, akasema kijeuri, man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani aweza huisha mfupa huu wakati ushachakaa? Aliambiwa Mtume pale pale, kul, mwambie yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, mjibu mwambie kwamba atauhuisha. Auliza si nani atahuisha? Basi yule ambaye aliuanzisha mara ya kwanza, haukuwepo huo. Kwa yule aliyeuleta duniani, yeye ndiye ataurejesha huo mfupa. Na hapa wanakanusha kwamba nani ataturejesha sisi katika umbile, tutafufuliwa kidhidi tukishakuwa mchanga kweli? Allah anasema mchanga basi kunu hijarata, msiwe mchanga, kuweni mawe. Ukigeuka mchanga bado hujawa mgumu we kurejeshwa, bado umerudi nyumbani kwenye asili yako. Eti kishakuwa mchanga, shachakaa, shaoza, ndo nini kuoza? Mchanga ndo nini? Kunu hijarata, kuweni mawe, hamshindi kurejeshwa nyinyi. Au hadida, au kuweni chuma, si ndio kigumu? Mimi nawarejesha. Kule katika suratu Nabai Allah alitoa hoja 9 zinazoonyesha kwamba yeye ana uwezo wa kufufua kiumbe. Pale walipokanusha kufufuliwa, halafu wakawa wanafanya istihzai, wanaulizana kwa kejeli kwamba eti kuna watu bwana wamekuja na itikadi eti mtu akishakufa ati atafufuliwa. Kuna mabustani, wengine watapewa mabustani, wengine watatiwa motoni. Hili jambo mwahisije nyinyi? Kikejeli. Allah akasema amma yatasaalun, kitu gani waulizana au wapumbavu? Tena Allah amekuja na suali kwa maana ya dharau, kwa sababu suali alistifham katika lugha unaweza ukaileta kwa maana nyingi sana. Waweza kuja na suali kwa maana ya kudharau. Unamkuta kuna kijana anajitapa, yani wezi bwana yule bwana yule mimi simuogopi, sijui na hivi na hivi. Unatokea unamwambia, hebu unauliza anasema nini huyo jamaa? Maana yake kwamba mpumbavu, yani huyo ana nini anachokisema, kuonyesha kwamba hana lolote anachokisema. Kwa hiyo nao wanaulizana, Allah akasema amma yatasaaluna, waulizana nini hawa wapumbavu? Aninna bail adhim, hivi waulizana lile jambo kubwa, alladhi hum fihi mukhtalifuna, ambao wao wenyewe kwenye hilo hawako sawa, Wapo wengine wanaona kwamba hilo jambo lipo lawezekana, wapo wengine wana haliwezekani. Wenyewe hawako sawa, wanatofautiana. Kalla, akasema Allah wakome, wakome kuulizana jambo la kufufuliwa kubwa kama hilo, wakalifanyia istizai, wakome. Sayalamuna, watakuja kujua. Tena akakariri mara nyingine, thumma kalla, kisha wakome. Sayalamuna, watakuja kujua. Akatoa hoja 7 9, akasema alam naj'al al-ardha mihada. Wewe unakanusha hatuwezi kufua, kwani sisi hatukuitandika ardhi? Toa jawabu kwanza ndio uende mbele. Hatukutandika ardhi? Jawabu inakuwaje? Metandika eh? Kama unatandika, kwani kutandika ardhi na kukurejesha wewe kwa mara ya pili lipi gumu? Toa jawabu. Na kuumba ardhi eh? Basi kama kuumba ardhi ndiyo shida, yeye Allah hakushindwa na hilo. Kama ni wakushindwa, engeshindwa na kuiumba ardhi. Ndiyo kule Allah auliza, a antum ashaddu khalqa amisama, hivi nyinyi ndiyo shida sana kuumba eh? Au mbingu? Yani kuumba we mwanadamu na mbingu, kipi kigumu zaidi? Bila shaka mbingu. Basi anasema banaha, yeye kajenga. Sasa ikiwa lile gumu yeye kafanya, sasa ilo dogo utapata jawabu mwenyewe kwamba litashinda au halishindi. Kwa ikiwa yeye kaweza kutandika ardhi, alam naj'alil ardha mihada, kwa maana ardhi ni ngumu zaidi, ni kazi nzito zaidi kuliko kukurejesha wewe mpumbavu wewe. Na sisi halijashinda hilo tumefanya. Hili la kwako manake ndiyo dogo zaidi, halitashinda. Kama ni wakushindwa tungeshindwa na haya mambo ambayo Allah aliyataja pale kama 9 yapo alam naj'al mihada waljibala autada mpaka mwisho. Kwa hiyo na hapa anasema kuwa nyinyi mifupa, sijui mmegeuka mchanga, mmeoza, hamjawa wagumu bado. Kunu hijarata, nyie gukeni mawe, msikuwe mchanga, kuweni mawe, tofuliwa nyie. Au hadida, ilo jiwe pia laini bado, geukeni chuma, tena kile chuma cha pua. Au kama kuna kigumu zaidi kuliko hicho, geukeni hivyo, nyinyi mtarejeshwa tu. Au khalqan mimma yakburu fi sudurikum, au kuweni kwenye umbile lolote lile, ndio eh? Au khalqan mimma yakburu fi sudurikum, au kuweni umbile lolote katika lile umbile ambalo yakburu fi sudurikum, ambalo nyinyi kwenye linakuwa ni gumu zaidi, kubwa zaidi kwenye vifua vyenu, mnaona ili gumu, geukeni hilo, mnafufuliwa bado. Yani kama kuna umbile gumu kuliko chuma, si ndio? Basi kuweni hilo. Khalqan, umbile lolote, mimma yakburu fi sudurikum, miongoni mwa yale maumbile ambayo kwenye vifua vyenu mnahisi hili gumu zaidi, ili atakuwa hawezi kuweni hilo, na mimi nawarejesha nyinyi. Basi ukisema hivyo, fasayaquluna, watakwambia ah, Muhammadi we, man yuiduna, haya tukishakuwa mawe sie nani atarejesha sisi? Allah anaambia kul, waambie alladhi fatarakum awwala marra, yule aliyekuumbeni mara ya kwanza atakurejesheni. Ukisema hivyo, fasayunghidhuna ilaika ruusahum, watakutikisia vichwa vyao kwa kejeli kweli kweli, kwamba maujamaa tena basi. Wayakuluna matahu, na watakwambia tuwahidi basi lini itafanyika hiyo kazi. Kul, waambie asa an yakuna qariba, hakika kabisa ilo jambo lipo karibu sana litakuwa. Kila walipouliza Allah kaja na kul, jibu, hakuna kumwachia mtu. Kul kunu hijaratan au hadida, waambie kuweni mawe au kuweni chuma, au khalqan, au kuweni umbile lolote, mimma, miongoni mwa umbile ambalo yakburu fi sudurikum, ambalo nyinyi kwenye mioyo yenu mnaliona ni gumu sana umbile hilo, kuweni hilo mtafuliwa.
Ukiwaambia hivyo, fasayakuluna man yuiduna, watakwambia nani ataturejesha sisi, nani ataturejesha? Kul, waambie alladhi fatarakum, yule aliyekuumbeni, awwala marratin, mara ya kwanza atakurejesheni. Ukisema hivyo, fasayunghidhuna ilaika, watakutikisia wewe, ruusahum, vichwa vyao, yani kijeuri kabisa, kwa maana huyu jamaa tena kazidi. Wayakuluna, na watasema matahu, lini itakuwa hiyo siku? Mbona kila siku watu wanakufa hatuoni kurejeshwa? Kul, waambie asa an yakuna qariba, hakika kabisa hilo jambo litakuwa karibu tu, haiko mbali. Wanasema watafsiri asa min Allahi wajibu, eh? Kul lahum, waambie wao Muhammad, ayuha rasulu, ewe mtume, kunu ayuha almushrikuna, kuweni enyi makafiri, inistata'tum, kama mtaweza, hijaratan, kuweni mawe, fi shiddatiha, katika leo ugumu wake, kuweni ugumu kama wajiwe, au kunu hadida, au kuweni chuma, fi quwwatihi, tena katika ule nguvu zake za chuma, kuweni kwenye kile chuma chenye nguvu zaidi. Walan tastati'u dhalika, lakini hamtoweza nyinyi kuwa chuma kiasi hicho, hamwezi, mtarudi pale pale kwenye asili yenu tu. Au kunu khalkan, au kuweni umbile lolote akhar jingine, a'adhamu minhuma, lililokuwa gumu zaidi, kubwa zaidi kuliko hayo mawili, yani chuma na mawe. Mimma ya'dhim fi sudurikum, miongoni mwa maumbile ambayo yanaonekanwa ni makubwa sana kwenye vifua vyenu. Fa inna Allaha yu'idukum, basi hakika Allah atakurejesheni, kama badaakum, kama alivyokuanzeni kukuleteni. Wa muhyikum, na atakuhuisheni, kama khalakakum awwala marra, kama alivyokuumbeni mara ya mwanzo. Fasayakuluna haulai, watasema hawa almuaniduna, wenye inadi jeuri hawa, man yuiduna, nani ataturejesha sisi, ahya, tuwe hai, baada mautina, baada ya kufa kwetu. Kul, waambie, lahum, wao, yuidukum alladhi, atakurejesheni yule ambaye khalakakum awwala marratin, aliyekuumbeni mara ya kwanza, ala ghairi mithalin, ambapo kakuumbeni hakuiga popote mfano huo, sabiq, mfano ambao ulitangulia, mlikuwa hakuna mfano kwamba kaiga. Fasayuhrikuna, watakutikisia, ruusahum, vichwa vyao, sakhiruna, kwa hali ya kufanya istihzai, min raddika, kutokana na jawabu lako hilo, alaihim, kwao. Wayakuluna, na watasema, mustabidina, hali ya kufanya mbali, kukataa kabisa, mata hadhihi al-i'ada, itakuwa lini huko kurejeshwa? Kul, waambie, lahum, wao, la'allaha qaribatan, kwa hakika jambo hilo lipo karibu, kwa sababu fakullu ma huwa atin qaribun, kila ambalo linakuja basi lipo karibu, kwa sababu siku kila siku zasogea, we mwenyewe unalisogelea, haliko nyuma kwamba unalikimbia, unalifuatilia huko huko. Kul lahum, waambie wao, ayuha rasulu, ewe mtume, kunu ayuhal mushrikuna, kuweni enyi makafiri, inistata'tum, kama mwaweza, hijaratan, kuweni mawe, fi shiddatiha, katika ugumu wake, au kunu hadida, au kuweni chuma, fi quwwatihi, katika nguvu zake kabisa. Walan tastati'u dhalika, lakini hamtaweza kufanya hivyo. Au kunu khalkan, au kuweni umbile lolote akhar jingine, a'adhamu minhuma, lililokuwa gumu zaidi kuliko hayo mawili, yani jiwe na chuma. Kama kuna umbile gumu zaidi, kuweni hilo. Mimma ya'dhum fi sudurikum, miongoni mwa umbile ambalo linaonekana zito sana vifuani mwenu. Fa inna Allaha mu'idukum, kwani hakika Allah atakurejesheni, kama badaakum, kama alivyokuanzeni. Wa muhyikum, na atakuhuisheni, kama khalakakum awwala marra, kama alivyokuumbeni mara ya kwanza. Fasayakuluna haulai almuaniduna, ukisema hivyo watasema hawa wenye inadi, hawa wenye jeuri, man yuiduna, nani huyu atakayeturejesha sisi, ahya, tuwe hai, baada mautina, baada ya kuwa tumeshakufa mauti yetu sisi. Qul lahum, wajibu hao waambie, yuidukum alladhi, atakurejesheni yule ambaye khalakakum awwala marra, aliyekuumbeni mara ya kwanza, hamkuwepo nyinyi. Shida ni kuvumbua, si kurejesha, kutengeneza. Kitu kikishapatikana basi ya mwingine utatengeneza. Wazanzibari hatujatengeneza gari, hatuzalishi gari, lakini gari yoyote, hakuna chombo chochote kisipoyote akaokosekana kwenye gari, basi wapo Wazanzibari mafundi wanaweza kufanya modification wa chombo kama hicho, wakakitengeneza wakapachika.
Nimekosa spare fulani, basi ukaenda kwa wajanja wanatengeneza tu spare. Shida ni kuvumbua. Sasa ikiwa nyinyi hamkuwepo, yule aliyekuleteni yeye anajua nyinyi aliyekutengezeni kupitia material gani. Kwa hiyo kukurejesha kitu rahisi tu. Yuidukum alladhi khalaqakum awwala marra, atakurejesheni yule aliyekuumbeni mara ya kwanza, ala ghairi mithalin sabiqi, ambaye kakuumbeni pasi na mfano ambao ulitangulia. Hakuna mfano kwamba labda uko nyuma kulitokea Mungu fulani akaumba kiumbe mfano wa mwanadamu, kwa hiyo Allah akaja akaigiza pale akakopia. Hajakopia pahala. Ukisema hivyo, fasayuharrikuna ruusahum, watatikisa vichwa vyao, sakhirina, katika hali ya kufanya istihzai na maskhara kwelikweli kabisa, min raddika, kutokana na jawabu lako hilo, alaihim, juu yao. Wayakuluna mustabidina, na watasema katika hali ya kukataa kabisa, mata hadhihi al-i'ada, itakuwa lini huku kurejeshwa tuone. Kul, waambie, lahum hao, la'allaha qariban, jambo hilo lipo karibu. Fakullu ma huwa atin qaribun, kwa sababu kila ambalo linakuja basi lipo karibu. Yauma yad'ukum, mutafufuliwa ile siku atakapokuiteni kupitia sauti ya baragumu, akiamrishwa tu malaika apulize lile baragumu, litatoa sauti ya maneno ayuha alidhamu almutabaliya wa ayuha alluhumu almutamazzika inna Allaha yaamurukum an tajma'u, hakika nyama mliokusha chanika chanika na nyie mifupa mliokusha oza, Allah anakuamrisheni leo mjikusanye. Maana mkiambiwa mtafufuliwa, msione kwamba labda ndio kazi ngumu sana, itabidi Allah akatafute tena udongo wa finyange. La, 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 la. Ye kwake kun fayakun, ni kamandi tu, likipulizwa sauti lile linatoa maneno hayo, basi mfupa popote ulipochakaa, sijui popote ulipo, nyama ilipoingia popote itajikusanya. Inna Allah yaamurukum an tajma'u. Ni kama vile ambavyo Allah si tulipita huku nyuma, kama mna kumbukumbu, Nabii Ibrahim alayhi salam, si tulipita, sina uhakika pale tulipoanzia, lakini tulipita, manake darasa mlianza nyuma, japo sikuanza nayo mimi huko nyuma. Nabii Ibrahim alayhi salam alipomuomba Allah akamwambia, Rabbi arini kaifa tuhyil mauta, nionyeshe jinsi gani utavofufua wafu. Akamwambia, awalam tu'min, Ibrahim, kwani huamini kwamba mimi nafufua? Akamwambia, bala, kwa nini? Naamini sana, walakin liyutmainna qalbi, lakini ninachotaka mimi kwamba naamini kithiori, nataka nione practical, moyo wangu upate kutulia zaidi. Kaambia basi fakhudhu arba'ata min at-tayri fasruhunna ilayk, basi tafuta ndege wanne wachanganye, chinja chinja, katakata, changanya. Thumma ja'al kulla jabalin juz'a, kisha weka kila jabali fungu. Thumma du'uhunna, kisha ita. Unajua mwenyewe ndege gani ulikamata. Kamata kunguru, nasemekana kunguru alikuwemo, sijui na tausi na wengine. Basi we kalia vichwa, shikilia vichwa vyao, ita tu tausi. Basi akiita tausi, nyama katika mafungu yale manne ya tausi, popote ilipokuwa inatoka inajiunga tayari tayari, kasimama mzima. Basi ndiyo sampuli aliyoonyeshwa, na hivi hivi likiputwa parapanda, enyi nyama mliochanika ambao mmeoza na nyie mifupa mliokushachakaa, Allah akuamrisheni mjikusanye. Popote kilipo ni sampuli ile ile, kitatoka kitajikusanya, mtu kawa mzima. Halafu sasa mtu akishatimia tu miujiza iliyopo, yani akishasimama tu mzima nduki, hakuna kushangaa kwamba sasa, hapana. Akishakuwa mzima tu nduki, wala hapotei njia kwamba kwani wapi twaitwa. Hapana, haulizi, nduki, anajua wapi atakiwa aende leo. Allah anakutakeni mjikusanye, anakuiteni, wajua wanapoitwa. Fatastajibuna lahu, mutamuitika nyote, bihamdihi, kwa sababu ya sifa zake. Tena kila mmoja atanyanyuka pale aitike na huku akimhimidi Mola wake. Fatastajibuna bihamdihi, mutaitikia, hakuna mtu atakataa huo wito. Bihamdihi, tena kwa kumhimidi kabisa. Watadhunnuna, na mtadhani nyinyi, In labithtum illa qalila, kwamba hamukuishi duniani ila mliishi muda mdogo sana. Shafufuliwa mtu anajuta sasa, maana anajua kwamba hana alichokifanya, alikubali kuchezewa na dunia, na anajua sasa kule anakoitwa leo, sasa kule kunatakiwa matendo aliyoyafanya huku alikotoka. Sasa anajijua mwenyewe kwamba yeye hana alichofanya, alikuwa mvivu. Kwa maana hiyo, akitoka tu kaburini ataanza kujuta, ataona kama yeye hakupata muda wa kuishi duniani, kaishi muda mchache tu, labda kapelekwa kakaa miaka 2, kumbe kakaa miaka 50 au mwingine 80, mwingine kapata karne nzima kaishi duniani. Lakini maskini muda wote huu alioishi ataona yeye hakukaa ila kakaa muda mdogo sana, na ndiyo maana atakwenda kuomba tena nafasi arejeshwe tena muda wa ziada apate kitu ambacho hakuna. Ndio Allah atawaambia, awalam nuammirukum, kwani hatukukupeni muda nyinyi? Tumekupeni muda mzuri tu wa kukumbuka, man tadhakkara, kwa mwenye kukumbuka. Lakini mtu ataona muda ni mdogo, hakupewa mkubwa. Kwa hiyo atajiona kwamba sababu ya kutokufanya mema mengi ni kwamba yeye hakuwa na muda, kumbe muda aliupata. Watadhununa in labithtum illa qalila, mtadhani kwamba hamkukaa duniani ila muda mchache sana. Yauma yad'ukum, siku atakapokuiteni, fatastajibuna bihamdihi, mutamuitika kwa sifa zake. Watadhununa, na mtadhani, illa labithtum, hamkukaa duniani illa qalila, ila muda mchache. Anasema yuidukumullah, atakurejesheni Allah. Siku gani? Yauma yunadikum, ile siku atapokuiteni, ila ardhi almahshari, kwenye ardhi ya mfufuo, ardhi ya kukusanywa hiyo. Fatastajibuna, mutaitika, munqadina, hali ya kufuata, liamrihi, amri zake, tena hamidina iyahu, mukiwa mnamhimidi yeye. Watadhununa, na mtadhani, annakum, kwamba nyinyi, ma makatum fil ardhi, hamkuishi katika dunia, illa zamanan qalila, isipokuwa mliishi muda mdogo sana. Mtadhani hivyo, kumbe umeishi muda mwingi. Yuidukumullahu, atakurejesheni Allah. Siku gani hiyo? Yauma yunadikum, ile siku atakapokuiteni, ila ardhi almahshar, kwenye ardhi ya mfufuo, ardhi ya kukusanywa. Fatastajibuna, mutamuitika, munqadina, hali ya kutekeleza, liamrihi, amri zake, hamidina iyahu, hali ya kumuhimidi yeye. Watadhununa, na mtadhani, annakum, kwamba nyinyi, ma makatum fil ardhi, hamkuishi katika ardhi hii, illa zamanan qalila, isipokuwa zama ndogo, yani muda mdogo sana. Waqul, waambie, liibadi, waambie wale waja wangu. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani kila anapotaja neno ibadi anakusudia waja wema. Tupo eh? Kila lilipotajwa neno abdu katika Qur'ani, basi Allah akusudia waja gani? Wema. Subhana alladhi asra biabdihi, nani pale? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Inna ibadi laisa laka alaihim, waja gani hao? Maanake wale wema, wale wangu hasa. Sasa anasema mwanangu mie, mwanangu mie bwana akufuate hata siku moja wewe. Mie bwana nitawaambia watoto wako wakutie makonzi. Unaambia mie mwanangu bwana, mwanangu hasa hawezi kunipiga. Kwa na Allah anajinasibu kwa kutaja neno ibadi, inna ibadi laisa laka alayhi sultan wa ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Neno ibadi likitajwa kwenye Qur'ani ni wale wema. Kwa hiyo Allah baada ya kuzungumzia hawa makafiri wanaokanusha kufufuliwa, hasa anasema kumwambia Mtume, wa kulli ibadi, waambie hawa waja wangu wema hawa, waambie hivi, yakulu, waseme duniani hapa, yakulu lati, waseme yale maneno ambayo hiya ahsan, yaliyokuwa mema.
Wasitamke maneno ya ajabu ajabu duniani, wao watamke yaliyokuwa mazuri, wachunguze la kufanya, wasijifanyie tu wao. Kwa nini? Kwa sababu inna shaitana, hakika ya shetani, yanzighu bainahum, anawatafutia pointi ndogo baina yao, anachechea baina yao, yani anatafuta mwanya mdogo tu. Wewe unaweza ukajiona wewe ni ustadhi sawa, saa nyingine ukakerwa neno fulani, hata kama umekerwa likakutoka neno pale ukasema sawa tu, kumbe pale katumia hiyo, mnasema nini, chance anazitumia hizo. Nakuta saa nyingine shehe unatoa mtu, wewe unakanyagwa nini bwana? Mji huo eh? Mji huo. Mwanzo sijatukana huo mji. Si kuna mji unakaa Nyagwa? Eh? Kuna mji unaitwa Nyagwa, au sio? Kwa hiyo waambie waja wangu wema, yakulu allati hiya ahsan, waseme yale yaliyokuwa mema, yaliyokuwa mazuri, wajue kwamba wanawindwa. Inna shaitana yanzighu bainahum, hakika shetani anachechea, anawatafutia pointi tu baina yao, waisimpe hiyo pointi. Yanzighu bainahum, anachechea. Inna shaitana, hakika shetani, kana lilinsani aduwan mubina, amekuwa kwa mwanadamu ni adui, na uadui wake hautaki tochi, uko wazi kabisa. Sasa kwa nini wewe adui ambaye yuko wazi, kwa nini akupate adui huyo? Maana afadhali adui akupate yule ambaye humjui, anajificha. Yule akikupata uadui wake kidogo, unatakiwa wewe unaweza kuhurumiwa, lakini mtu wamjua huyu ni adui yako, halafu kwa nini sasa akupate? Unakuwa naye makini. Inna shaitana, hakika shaitani, kana lilinsan, amekuwa kwa mwanadamu aduwa mubina, ni adui aliyekuwa wazi uadui wake, kwa sababu ye anajua kwamba yeye alikuwa ni mwema huko nyuma alivyokuwa, alikuwa yasemekana akiitwa Abasijida, akitembea na malaika. Sababu ya laana kalaaniwa kwa sababu yako wewe mwanadamu, akupenda vipi sasa? Sababu ya kulaaniwa ni wewe. We ukijua kule shuleni kwa mfano, si tushasoma skuli sote eh? Japo tumekimbia wengine. Unajua kwamba umetandikwa fimbo, mwalimu kakutandika fimbo 10, halafu unajua sababu ya fimbo zile ni mwanafunzi fulani ndio kenda kumchongea. Atakuwa rafiki yako huyo wewe? Huyo bwana hawi rafiki yangu tena. Wakati wa kutoka shule basi atafute njia apite. Kama tuenda mtaa mmoja, uko njiani kutanuka, si ndivyo? Mbona mnaitikia tu eh? Sasa shetani anajua kwamba yeye laana yote kaipata kwa sababu ya weye, halafu akupenda nini wewe? Ana chuki, na chuki zake wala hakuzificha, alitangaza wazi pale pale kwa muumba wake kwamba la in fabima aghwaitani, kwa kuwa mimi umenihukumu upotovu, mimi huyu ndiyo mwema, tutaona la aqudanna sirataka almustaqim, tazikalia njia zako zote. Wewe ulipata kuona kiumbe ashindana na Mola wake? Basi anamwambia Allah hivi hivi, mimi si mpotovu, fabima aghwaytani, huyu ndio mwema, basi la aghwiyannahum ajmain, nitawapotosha wote hao. Ndio Allah akaambia inna ibadi laisa laka alayhi sultan, waja wangu hasa wewe au wengine sawa, pumbavu pumbavu utaburura, watakukubali, lakini wa kwangu hasa huna nguvu, huna hoja. Utampa hoja gani mpaka akukubali akufate wewe? Sababu huna hoja, na waja wangu mimi wanakwenda kwa hoja. Sasa wewe hoja ya kuwapa huna, kwa hiyo hawakufati, watakufata wale ambao wanakwenda kibubusa bubusa, au ambao si wa kwangu mimi, au ni wa kwako mwenyewe, utajichukulia. Ndio akaambia waftizi man iftazata, jivutie utakao, bisautika wa khailika wa sharikum fil amwali wal auladi, lakini waiduhum, baadaye ahidi waahidi, maana mimi nimewaahidi. Aduwa mubina ni adui aliyewazi kabisa. Wa kul ayuha rasul, sema ewe mtume, liibadi almu'minina, kuambia waja wangu wema, bi walioniamini mimi, waambie hivi, yakulu alkalimata tayyiba, Waseme neno zuri. Indama yuhawiruna, pale wanapofanya mazungumzo, wanapozungumza na wengine hiwar, basi wajaribu kuchunga wao maneno yao, wasija wakaambia wenzao wanakaa huko Nyagwa na maneno kama hayo. Wayajtanibu, na wajitenge, wajiepushe alkalimata sayyi'a, na maneno mabaya, almunaffira, yenye kuchukiza. Kwa nini? Lianna shaitana, kwa sababu shetani yastaghilluha, shetani anaitafutia hiyo nafasi, utamke neno gani baya lenye kuchukiza eh? Na leo shekhe, haya maneno kwetu ni kawaida. Haya maneno yenye kuchukiza yamekuwa hayachukizi, ndio maneno mazuri siku hizi tupo eh? Na twayasema kweli kweli. Yaani ukikerwa wewe basi wewe ni kutamka maneno hayo. Umekerwa tu basi unatamka maneno hayo hayo. Unachukua kiungo fulani unakitaja, wewe mwana kadhaa kadhaa, wewe tuko pamoja, si mazuri lakini ndio unasema. Kwa hiyo tuiepushe na vitu kama hivyo, kwa sababu inna shaitana, lianna shaitana, kwa sababu shaitani yastaghilluha, anaitumia hiyo nafasi. Fayasaa bainahum, anahangaika baina yao, bima yufsidu, kuingiza jambo lenye kuharibu, alaihim, kuwaharibia wao, hayatahum, maisha yao, adunyawiya, maisha ya kidunia, wal akhrawiyya, na ya akhira. Inna shaitana, kwa sababu shaitani, kana lilinsani aduwan wadihun, ni adui aliyekuwa wazi kabisa, aladawa, wadui wake. Fa alaihi, kwa hiyo ni wajibu wa mwanadamu an yahdhara minhu, achukue tahadhari kutokana na kiumbe huyo. Wa kul ayuha rasul, sema ewe mtume, liibadi almu'minina, waambie waja wangu walioniamini, bi, kuniamini mimi, yakulu alkalimata tayyiba, waseme maneno mazuri, indama yuhawirun, pale wanapozungumza. Wajtanibu, na wajiepushe, alkalimata sayyi'a, na maneno mabaya, almunaffira, yenye kuchukiza. Lianna shaitana, kwa sababu shaitani, yastaghilluha, huitumia hiyo nafasi, fayas'a bainahum, huingiza baina yao, bima, kile ambacho, yufsidu alaihim, ambacho kitawaharibia wao, hayatahum, maisha yao, ad-dunyawiya wal ukhrawiyya, ya dunia na kiakhira. Inna shaitana kana lilinsani aduwan wadihul adawa, hakika shetani amekuwa ni adui uliowazi uadui wake. Kwa maana hiyo, fa alaihi an yahdhara minhu, ni wajibu wake kuchukua tahadhari na kiumbe huyo. Rabbukum, mola wenu, a'lam bikum, yeye anakujueni zaidi nyinyi. In yasha, akitaka, yarhamukum, anaweza kukuhurumieni, au in yasha, au akitaka, yuadhibukum, atakuadhibuni. Wama arsalnaka, na hajakupeleka Muhammad alaihim, juu yao, wakila, kuwa mlinzi kwamba ukawalinde hawa. Hujapelekwa kwa kazi hiyo. Wewe kazi yako kuwafafanulia mambo, wenyewe wana shauri yao kufata kutokufata. Wewe sio wakili kwao kwenda kuwatetea, hukupelekwa kwa kazi hiyo. Rabbukum a'lam bikum, Mola wenu ndiye anajua zaidi kwenu kwa yote muyafanyayo. In yasha, akitaka, yarhamukum, atakuhurumieni, au in yasha, au akitaka, yuadhibukum, anaweza kukuadhibuni nyote. Wama arsalnaka, hatujakutuma we Muhammad, alaihim, kwa hao, wakila, kuwa mtetezi wao, kwenda kuwatetea na kuwa kusimamia, hatujakutuma kwa kazi hiyo. Rabbukum ayuha nasu, mola wenu wenye watu, a'lam bikum, anakufahamuni zaidi nyinyi. Fala yakhfa alaihi, hapafichikani kwake, minkum, miongoni mwenu, shay'u, chochote. In yashaa an yarhamakum, akitaka kukuhurumieni, rahimakum, atakuhurumieni. Bi an yuwafikakum, na huruma zake ni kule kukuwafikisheni, lilimani, katika kumwamini, wal amala salih, na kufanya matendo mema. Wa in yasha, akitaka, an yuadhibakum, kukuadhibuni, adhabakum, atakuadhibuni. Kivipi? Bi an yuhadhulukum, kwa kule kukuacheni mkono, anil imani, kutokuamini. Wa yumitukum ala alkufri, na akakufisheni juu ya kufuru zenu.
Wama ba'athnaka, hatujakutuma ayuha rasulu, ewe mtume, alaihim, kwao, wakila, kuwa wewe ndiyo mlinzi msimamizi wao, mlinzi wao, yujirukum, ya kwenda yujubiruhum ala liman, ambao katumwa kwenda kuwalazimisha kuamini, hujatumwa kwa kazi hiyo. Watamnauhum min alkufri, na kwamba uwazuie wasije kufuru, hukutumwa kwa kazi hiyo. Watakhsi alaihim amalahum, na kuwahifadhia matendo yao, si kazi yako. Innama anta muballighu, hakika wewe ni mfikishaji, anillahi, unafikisha mambo kutoka kwa Allah. Ma amaraka, kwa kile tu alichokuamrisha, bitablighihi, kukifikisha, ndo kazi yako. Rabbukum ayuha nasu, mola wenu enyi watu, a'lam bikum, anakufahamuni nyinyi zaidi. Fala yakhfa alaihi minkum, hapafichikani kwake katika nyinyi shayu chochote. In yasha an yarhamakum rahimakum, akitaka kukuhurumieni atakuhurumieni. Bi an yuwafiqakum, kwa kukuwafikisheni lilimani, katika kuamini, wal amali salih, na kufanya matendo mema. Wa in yasha an yuadhibakum, na akitaka kukuadhibuni adhabakum, atakuadhibuni. Kivipi? Bi an yakhadhulakum, kwa kule kukuwacheni mkono, anil imani, kutokuamini. Wa yumitukum ala alkufri, na akakufisheni katika kufuru. Wama ba'athnaka ayuha rasul, hatukukupeleka wewe mtume, alaihim, kwao, wakila, kuwa mlinzi, tujubiruhum, yani ukawalazimisha, ala limani, kuamini, watamnahu min alkufri, na kuwazuia wasikufuru, hatukukupeleka kwa kazi hizo. Watukhsi alaihim a'malahum, na kuhifadhia matendo yao, si kazi yako. Innama anta muballighu, wewe ni mfikishaji, anillahi, wa kutoka kwa Allah, ma amaraka bitablighihi, kile alichokuamrisha kukifikisha. Wa rabbuka, na Mola wako, a'lam biman fi samawati, yeye ni mjuzi kuwajua wote walioko juu mbinguni, wal ardhi, na walioko duniani, wote anawajua. Walakad faddalna ba'dha an-nabiyina, na kwa hakika tuliwafadhilisha baadhi ya manabii. Huyu tukampa wafuasi wachache, huyu tukampa wengi zaidi, huyu tukampa kitabu, huyu tukampa turisala, huyu tukampa suhufi. Tumewafadhilisha baadhi nabiyina ala baadhi, kwa wengine. Wa ataina Dauda zabura, na tulimpa Daudi, tulimpa zaburi. Wa rabbuka a'lam, Mola wako ni mjuzi, biman, kuwajua wote, fi samawati, walioko mbinguni, wal ardhi, na ardhini, anajua wote. Sisimizi wako wangapi leo, wamekanyagwa wangapi, wakafa wabakia wangapi, sijui nani, wote anajua. Walakad faddalna ba'dha an-nabiyina, na kwa hakika tumewafadhilisha baadhi ya manabii, ala baadhi, kuliko wengine. Wa ataina Dauda zabura, na tumempa Daudi zaburi. Wa rabbuka ayuha rasul, na Mola wako ewe mtume, a'lam bikulli man fi samawati, anawajua wote walioko mbinguni, wal ardhi, na ardhini. Wa a'lam bi ahwalihim, na ajua hali zao, wa bima yastahiquna, na wanachostahiki pia. Walakad faddalna ba'd al-anbiya'i, na kwa hakika tumefadhilisha baadhi ya manabii, ala baadhi, kuliko wengine, bikathrati al-atba'i, kwa kumpa wafuasi wengi, wa biinzali al-kutubi, na kwa kuwateremshia vitabu. Wa ataina Dauda kitaban, na tukampa Daudi kitabu, huwa Zabur, ambacho kitabu chenyewe ni Zaburi. Wa rabbuka ayuha rasul, na Mola wako ewe mtume, alam bikulli man fi samawati, anawajua wote walioko mbinguni, wal ardhi, na ardhini. Wa alam bi ahwalihim, na anajua hali zao, wa bima yastahikuna, na wanachostahiki. Walakad faddalna ba'dha al-anbiya'i, na kwa hakika tumefadhilisha baadhi ya manabii, ala baadhi, kuliko wengine, bikathrati al-atba'i, kwa kuwapa wafuasi wengi, wa biinzali al-kutubi, na wengine kwa kuwapa vitabu. Wa ataina Dauda kitaban, na tulimpa Daudi kitabu ambacho huwa Zabur, ni Zaburi. Kul, waambie Muhammad, du'u alladhina za'amtum, waiteni hao mnaodai kuwa ni waungu, waiteni, min dunihi, kinyume cha Allah, waiteni. Lakini fala yamlikuna, hawamiliki, kashfa dhurri, Kukuondoleeni tatizo ankum nyinyi, wala tahwila, wala kuliondoa kwenu kulipeleka kwa mwingine, hawana huo uwezo. Kul, waambie Muhammad hao, du'u alladhina, mukipata tatizo waiteni wale waungu wenu wakusaidieni, wale ambao zaamtum, nadai kwamba ni waungu. Mkipata shida waiteni hao waje wakusaidieni, min duni, kinyume cha Allah. Lakini fala yamlikuna, hata mkiwaita hawamiliki, na wanajua wenyewe wanawaabudu hao, wanawaabudu, lakini wanajua kwamba si wa, wanasema si wa kuwasha wala hawazimi, wanaabudu, lakini wakiingia kwenye shida hawawaiti hao, wanamwita yule yule Allah. Ndio maana tole Walid bin Mughira kwa mfano kule siku walipotaka kuvunja Kaaba ile baada ya kupasuka pasuka, wataka wajenge nyingine. Sasa katika ule ubomoaji, tubomoeni, ilikuwa shida siku mbili sijui tatu hapajabomolewa pale, kwa sababu wanajua historia ile nyumba kwamba kila aliyetaka kwenda kubomoa hakuondoka salama. Abraha na wenzake, tuko pamoja eh? Sasa wao walitaka kuibomoa kwa kheri ili kujenga nyingine, lakini pia hawakujiamini. Kila mmoja anza wewe, anza wewe, kabidi hapo kuanzika, ikabidi kiongozi aanze, kiongozi Walid ibn Mughira. Na huyo Walid ibn Mughira basi hakuanza tu, alipokwenda pale alikwenda kwa khushu, akaanza na dua nzuri sana, akasema Allahumma, hakusema Lata wala Uza, kamwita Allah kwa jina lake. E Allah we, hakika sisi tunakusudia kwa nyumba yako kheri, twataka kuondoa hii kongwe tuweke mpya. Kwani hajui? Hakusema Lata, nataka kubomoa hii, akamwita Allah mwenyewe, ndio akaenda akavunja. Na alipovunja hawajaamini wenzake, kaambia tusubiri mpaka kesho, itamka salama. Ukiamka salama tutakuja kuendelea, lakini kwa hivi hivi kwanza tusubiri kidogo. Wakakaa mpaka siku ya pili, waenda kumuuliza wale mzima, akasema sawa. Kwa hiyo kwenye tatizo haitwi Lata, haitwi Uza, haitwi Manata, haitwi yoyote, aitwa Allah. Ndio kule anasema wa idha massakum dhurru fil bahri, likikupateni shida baharini, mnasafiri wimbi nje wimbi ndani, mkajua hapa hakuna salama. Dhalla man tad'una illa iyyahu, wapotea wote mnaoabudu isipokuwa Allah tu. Kila mmoja Allah, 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 atajwa Allah, hataji mwingine. Lakini fa idha najakum fil bar, mkiokolewa tu salama mkafika kule nchi kavu, shirki yarudi pale pale. Kwa hiyo Allah anasema waambie, kul du'u, waiteni mkipata matatizo. Waambie ud'u alladhina za'amtum, mkipata shida waiteni hao mnaodai kuwa ni waungu wa kusaidieni, min dunihi, kinyume cha Allah. Lakini ninachokwambieni hata mkiwaita, fala yamlikuna kashfa dhurri, hawamiliki kuondoa tatizo ankum, kwenu, wala tahwila, wala kuligeuza kwenu kulipeleka kwengine, hawana uwezo huo. Kul ayuha rasul, sema ewe mtume, lihaulai almushrikina, waambia wa makafiri, ud'u ayuha almushrikuna, waiteni enyi mashirikina makafiri, alladhina zaamtum, wale mnaodai annahum aliha, kwamba wao ni waungu, min duni ila kinyume cha Allah. In nazala bikum dhur, pale pakiteremka kwenu balaa, waiteni hao. Fahum la yamlikuna dafa dhurri, wao hawamiliki kukuondoleeni tatizo ankum nyinyi, wala yamlikuna naklahu, wala hawamiliki kulihamisha hilo tatizo ila ghairikum, kulipeleka kwa wengine wasiokuwa nyinyi. Kwa nini? Liajizihim, kwa sababu ya kushindwa kwao, hawawezi kitu. Waman kana ajiza, na siku zote yule ambaye hawezi, la yakunu ilaha, hawezi akawa muabudiwa. Wamuabuduje asiyeweza lolote? Atakusaidia nini? Mke hupewi yale wasiokuwa hawezi kitu, tena akapewa ibada. Kul ayuha rasulu, sema we mtume, lihaulai almushrikina, waambia makafiri, udu ayuha almushrikuna, waiteni enyi makafiri, alladhina zaamtum, hao mnaodai annahum aliha, Kwamba ni waungu, min duni llahi, kinyume cha Allah. In nazala bikum, pale itakaposhuka kwenu dhurru, tatizo, waiteni wao wakuondosheni. Fahum la yamlikuna, wao hawamiliki daf'a dhurra ankum, kukuondosheni tatizo nyinyi. Wala yamlikuna naklahu, wala hawamiliki kuliondosha hilo, ila ghairikum, kuwapeleka kwa wengine wasiokuwa nyinyi. Liajizihim, kwa sababu ya kushindwa kwao, hawana uwezo. Waman kana, yule asiye na uwezo, la yakunu ilaha, hawezi kuwa Mungu bwana. Takuwa Mungu vipi? Ulaika, hao mnaowaabudia nyinyi, kama mnaabudu malaika, si unaabudu jini, unaabudu shetani, unaabudu ng'ombe, siji una chochote hicho mnachokiabudu. Ulaika alladhina, wao wenyewe ni ambao yaduuna, wao wenyewe waomba kumuomba Mungu, yabtaghuna, tena wanatafuta kwa ushindanaji hasa, ila rabbihim, kwa mola wao, alwasila, wanatafuta njia ya kwenda kwa mola wao. Ayuhum aqrabu, yupi kati yao atakuwa karibu zaidi kwa mola wake. Wanashindana kila mmoja. Wayarjuna rahmatahu, na wanataraji rahma zake Allah. Wayakhafuna adhabahu, na wanaogopa adhabu yake. Nyinyi ndio muabudu wao. Inna adhaba rabbika, kwani hakika adhabu ya mola wako kana mahadhura, adhabu ya mola wako inaogopewa, ni ya kuhadhariwa sana. Asiyekuwa na tahadhari na adhabu ya Allah, huyo sijui anakuwaje. Ulaika, hao mnaowaabudia, alladhina, ndiyo ambao wenyewe yaduuna, wanamuomba mola wao, yabtaghuna, wanatafuta, ila rabbihim, kwa mola wao, alwasila, njia ya kwenda kwa mola wao. Ayuhum aqrabu, yupi atakayekuwa karibu zaidi. Wayarjuna rahmatahu, wanataraji kupata rehma zake Allah. Wayakhafuna adhabahu, wanaogopa adhabu yake. Inna adhaba rabbika, hakika adhabu ya mola wako, kana mahdhura, ni yenye kuhadhariwa, ni yenye kuogopewa. Ulaika alladhina yad'unahum, hao wanaowaomba, min almalaikati, ikiwa ni malaika, wanahwihim, na mfano wao, hum anfusi, wao wenyewe, yatlubuna ma yuqarribuhum, wanatafuta kitu cha kuwasogeza, ila Allah, kwa Allah, min alamali salih, katika kutenda matendo mema. Wayatanafasuna, tena wanashindana, ayuhum, yupi kati yao, aqrabu ilaihi bitaa, atakuwa karibu zaidi kwa Mola wake kiutiifu. Wayarjuna an yarhamahum, wanataraji wahurumiwe. Wayakhafuna an yuadhibahum, wanaogopa wasije kuadhibiwa. Inna adhaba rabbik, hakika adhabu ya Mola wako ayuha rasulu, mtume, mimma yambaghi, ni miongoni mwa jambo ambalo yambaghi, linatakikana, an yahdhara, kuchukua tahadhari kila mmoja. Wa in min qaryatin, na hakuna kijiji chochote ambacho watu wake walifanya maasi, illa isipokuwa nahnu, sisi, muhlikuha, tulikiadhibu. Tena kabla yaumil qiyama, tulikiadhibu kabla ya siku ya kiyama, tulikiangamiza. Au muadhibuha, au tutakuja kukiadhibu adhaban shadida, adhabu kali kesho. Kana dhalika, yamekuwa hayo, fil kitabi, ndani ya kitabu chake, mastura, yameandikwa hayo kwamba Allah kaandika kwa Lauh Mahfudhi kwamba ukifanya kosa lazima akuadhibu. Hayo tayari yameandikwa. Wa in min qaryatin, hakuna kijiji chochote kilichofanya vibaya, illa isipokuwa nahnu, sisi, muhlikuha, tulikiangamiza, kabla yaumil qiyamati, kabla ya siku ya kiyama, au muadhibuha, au tulikiadhibu adhaban shadida, adhabu kali. Kana dhalika, yamekuwa hayo, fil kitabi mastura, katika kitabu yalishaandikwa. Wama min qaryatin au madina, hakuna katika kijiji chochote au mji wowote, min alqura, miongoni mwa vijiji, alkafir ya ambao alkafir ahluha, ambao wamekufuru watu wake, illa isipokuwa nahnu sisi munziluna biha, tunawateremshia hao aladhabu, adhabu, walhilaki, na maangamizo, fil hayati dunia, tena duniani, bisababi kufriha, kwa sababu ya kufuru zao, au mubtaluha, au tuna vitihani, tuna vijaribu, biiqabi qawiyin, kwa adhabu kali, Bilqatli, kwa kuuawa, au ghairihim, au mengineyo, bisababi kufriha, kwa sababu ya kufuru zao. Kana dhalika alhilaki, imekuwa huko kuangamizwa, waladhabi, na kuadhibiwa, qadaan ilahia, ni maamuzi ya kiungu, maktuban fi lawhi lmahfudhi, yalishaandikwa katika lauhi mahfudhi. Wama min qaryatin au madina, hakuna katika kijiji chochote au mji, min alqura, katika vijiji, alkafiru ahluha, ambao wamefanya kufuru watu wake, illa nahnu munziluna biha, isipokuwa sisi tunawateremshia watu hao aladhaban walhilaki, adhabu na maangamizi, fil hayati dunia, katika maisha ya dunia, bisababi kufriha, kwa sababu ya kufuru zake. Au mubtaluha, au tunavitahini, biiqabin qawi, kwa kuvipa adhabu kali sana, bilqatli, kwa kuuawa, au ghairi, au mengineo, bisababi kufriha, kwa sababu ya kufuru zao. Kana dhalika alhilak, yamekuwa maangamizi hayo, waladhabi, na kuadhibiwa huko, qadaan ilahia, hayo ndiyo maamuzi ya kiungu, maktuban fi lawhi mahfudhi, yalishaandikwa katika lauh mahfudhi. Min fawaidi alayati, miongoni mwa faida za aya hizi, kwanza, alqaulu alhasan da'in likulli khalqin jamilin wa amalin salihin, fa inna man malaka lisanahu malaka jamia amrihi. Anasema alqaulu alhasan, maneno mazuri, maneno mazuri, da'in ni dai, dai ni dai, ni kilinganizi, kilinganizi ndicho na dai. Hatupende dai, sio mnajua kila mmoja dai anajua, mnamjua dai. Dai si yule anafanya kazi ya dawa, au sio? Ehe, au tuseme inapelekea haya. Alqaulu alhasan, maneno mazuri, dai yanapelekea au ni dai likulli khuluqin jamili, yani ni kilinganiaji au yanapelekea kila tabia njema. Kila tabia njema basi inaitwa na maneno mazuri. Maneno mazuri ndio yanapelekea kuita tabia njema, wa amali salih, na maneno na matendo mema. Kwa nini? Fa inna man malaka lisanahu, kwa sababu anayeweza kumiliki ulimi wake usitamke maneno ya ajabu, malaka jamia amrihi, atakuwa amemiliki mambo yake yote. Maana ulimi ndio dai, na ndio maana tunaambiwa kila siku ukiamka viungo vyote vinakusanyika, vinatoa mawaidha, kumtolea mawaidha kiongozi ambaye ni nani? Ulimi. Wanamwambia ya ayuha lisani, we ulimi we, ittaqillaha fina, we muogope Mungu kwa ajili yetu sisi, kwa sababu fa in istakamta istakamna, wewe ukitengenea basi sie twatengenea, lakini wa in ijajajta, wewe ukenda kombo, awajajna, sote twenda kombo. Wadatamka mineno mibovu twenda tiwa motoni sote, hawende tiwa ulimi peke yake, atiwa na miguu na mikono. Kwa hiyo ni dai huyu. Pili, fadhilullah, fadhala Allahu baina al-anbiya, amefadhilisha Allah kati ya manabii, ba'dhahum ala ba'dhi, baadhi yao kwa wengine, an ilmi minhu wa hikma, kafanya hivyo an ilmin, kutokana na elimu yake Allah, minhu inatokana yeye, wa hikma, na kwa hikma maalumu, kumfanya huyu akawa bora kuliko mwingine. Hii kafanya kiujuzi kabisa na kafanya kwa hikma maalumu. Tatu, Allahu la yuridu biibadihi, Allah hataki kwa waja wake illa ma huwa alkhairi, isipokuwa kilichokuwa ni khairi. Wala yaamuruhum, wala hawaamrishi illa bima fi masalihatihim, isipokuwa kwa kile ambacho ndani yake kunapatikana maslaha yao, ndio Allah anaamrisha. Lakini mwisho kabisa, alamatu mahabbatullah, alama ya mapenzi ya Allah, an yajtahida alabdu, ni kumuona mtu amja anajitahidi, fi kulli amalin, katika kila tendo, yuqarribuhu ila Allah, ambalo tendo lile litamsogeza kwa Allah. Wa yunafisu fi qurbihi, na anashindania katika kuwa karibu na yeye Allah, tena biikhlasin amali, kwa kufanya ikhlasi, kutakasa zaidi matendo yake, kuliha yote kabisa anayafanya kwa ikhlasi lillahi, kwa ajili ya Allah, wa nashi fiha, na kufanya nasaha, kuwanasihi wengine katika matendo hayo. Wallahu aalam. Inshallah tuwekeni hapa.
Naam. Naam Sheikh.
Mimi sina swali au mojawapo ya changamoto ambayo iliwahi kunikuta pia
Sijasikia uzuri.
ni kama swali, lakini pia ni changamoto ambayo iliwahi kunikuta.
Aha.
Muislamu alinijia kama hivi katika aya kama hii ambayo ilikuwa inazungumzia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusanya vilivyoumbwa na kukusanya watu katika ardhi ambayo ni si ardhi hii, ni ardhi nyingine, na ipo aya ambayo inazungumzia kama hivyo. Sasa aliponijia akanijia kwa hoja kwamba Mwenyezi Mungu atakusanya hao watu kwenye ardhi kama aina ipi na atakusanya vipi? Kwa kweli ilikuwa ni swali zito kwa upande wangu, lakini nikamwambia, nilichomwambia ni una shaka na hilo kwa Allah kulifanya? Kama aliweza kutuumba na kaumba dunia na vilivyomo na kaumba mbingu na ardhi, je, kuibadilisha ardhi iliyokuwa hii na mbingu isiyokuwa hii, kwa hilo Allah atalishindwa au na shaka nalo? Akaambia hapo mimi hujanijibu swali langu. Kwa hiyo mimi niliishia hapo, sikuweza tena kumpa jibu analolitaka yeye. Sasa.
Jawabu siku zote unapoulizwa shekhe, unatakiwa ujibu jawabu lililokuwa ndilo. Sawa eh? Usitake kujibu jawabu la kumridhisha mtu. Narudia, katika mambo ya dini haya, unapoulizwa swali kwako kinachokuwajibikia, ndio anasema tumepita hapa kwamba wama arsalnaka alaihim wakila, hatukukutuma wewe kwamba ukawe mlinzi wa kuwalinda watu, kuwalazimisha watu kwamba lazima wafanyeje, waamini. Si kazi yako wewe, kwako ni kujibu. Sasa utakapojibu mtu karizika, hakurizika, we si kazi yako, kwa sababu waulizaji wako wa aina mbili. Sasa unatakiwa wewe wala usiweke moyo wako wala usiumize kwenye hilo kwamba nimridhishe. Huwezi kumridhisha binadamu, kwa sababu waulizaji wako wa aina mbili. Kuna muulizaji anakuja kuuliza, ana jawabu lake mfukoni. Tunaelewana shekhe? Ana jawabu lake mfukoni, kwa hiyo hakuulizi, kaja pale kama kukufanyia nini, ishtizai. Mjibu hata utakavyomjibu. Aya za Qur'ani zote ziwe zinaonyeshea jawabu lako hilo. Tupo eh? Mazalie ana jawabu lake mfukoni, hakubaliani nawe na atakwambia bado hujanijibu. Tuko pamoja eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja na hichi kitabu ambacho tunakubaliana sote waumini kwamba ni kitabu kilichokuwa na hoja madhubuti. Tuko pamoja eh? Na mpaka sisi tukatakiwa kwamba wa intanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli. Lakini pamoja na hoja zote, wale waliokufa kwenye ukufuru walikuwa wana bado hawajapata majawabu yao, majibu nini, maswali yao walikuwa wanaona hawajapata jawabu kupitia Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si wanifahamu vizuri shehe? Bado hawajafanyeje? Hawajajibiwa, kwa sababu walikuwa na majibu yao nini mfukoni. Haijalishi yale majibu yao ndio au sio. Yaani ili umridhishe yeye lazima umjibu kwa lile jawabu lake alilokuwa nalo. Ukijibu kinyume na vile hariziki. Na kuna mwingine auliza hajui, ataka ajibiwe ili afanyeje? Ajue. Huyu yeye ukimjibia anarizika. Sasa kwa kuwa waulizaji wako wa aina hizo mbili, wewe muulizwaji wala usipate pressure, asikutie mtu pressure shekhe. Wewe walijua jawabu, jibu vile jawabu lilivyo, kakubali sawa, hakukubali shauri yake. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Tuko shekhe eh? Bas ni hivyo tu. Kwa hiyo wewe jawabu lilojibu ni sahihi. Yeye ataka umwambie ardhi gani, Atakayobadilisha Allah, umwambie ardhi yenyewe itakuwa na udongo una material gani? Maana udongo si una nini huu, si kuna solid gani, sio umwambie sasa hayahusu nini? Na ungefika pale pengine hata ungemjibu na hivyo pia, angekwambia hebu nionyeshe mfano wake, ingetaka na mfano pia. Kwa hiyo shekhe, ulichomjibu ni sahihi kwamba Allah atabadilisha kama alivyosema, yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi was-samawati, atabadilisha ardhi isiyokuwa hii na mbingu pia. Kwa hiyo itabadilishwa. Sasa we kama hukubali kwamba itabadilishwa, basi bakia hivyo hivyo. Lakini sisi kama ni waumini tunatakiwa, tumeambiwa tuamini kitabu. Kitabu kinasema yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi, tunakubali hivyo kwamba ardhi itabadilishwa. Sasa ukitaka nikwambie ardhi gani hiyo itakuwa, udongo wake una rangi gani, nyeupe au nyeusi, utakuwa una dhahabu sijui, au utakuwa ardhi hiyo itakuwa ina madini kama yale ya kule Arusha Tanzanite, au hiyo itakuwa haina, hayatuhusu hayo sisi. Wallahu a'lam.
Naomba kidogo kwenye aya ya ufufuo hii, naomba ufafanuzi kidogo pale tutakapokwenda katika uwanja wa mahshar pale kwenye Sura Kahf ikasema kuna watu ambao hawatosimamishia mizani zao, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Sasa pale tunakwenda kwenye uwanja ule, ndio tutakwenda sote pale, au ndio hapo patakuwa wale waliokuwa hatasimamisha mizani hawafiki kwenye uwanja?
Haya, kwenye uwanja lazima watu wapite. Kwenye uwanja lazima watu wafanyeje?
Wafike wote.
Wapite. Kama vile kwenye sirati lazima kila mtu afanyeje? Apite. Wama minkum illa wariduha, lazima wapite. Ila katika kupita kuna tofauti ya wapitaji, sawa? Kuna wengine ndio hivyo kama neno lenyewe wanapita tu. Allah tujalie tuwe wenye kupita tu tayari. Kuna wengine sio kupita, wao wanapita na wanasimama, ndio kile kinathibiti kile yaumal qiyama, kisimamo. Tupo katika hali zote mbili, katika nyumba zote mbili kuna wale wa VIP na wale pata sote. Tupo shekhe wangu, eh? Hata ukisafiri ndio hivyo hivyo. Nyie mliokuwa sijui wapata sote, mnasubiri, mnaona wenzenu tayari wanapanda ndege au wanapanda boti, naambiwa kwani wewe ukitaka kunyanyuka unaambia subiri. Wale mbona wanapanda, wenzako VIP wale wanapanda kabla ya wewe, au sio? Basi na kule pia peponi kuna VIP na kuna wale wa pata sote, na motoni pia kuna VIP na pata sote. Sasa wale wa peponi, wale wa VIP wale wao wanapita tu kwenda zao moja kwa moja wapi? Peponi. Wengine huku wanahesabiwa, wao hata kwenye hizo hesabu hawapo. Kuna watu wanaingizwa bighairi hisabi, lakini lazima walipita pale. Tunaelewana eh? VIP hao. Wengine ndio mpaka unakishiwe kila kitu, ili kuwaje hii mia ulipata wapi hii? Utoe maelezo ili ipata wapi, alafu ulitumiaje? Mwingine keshatangulia kabisa, washaika nne huko.
Kwa hivyo hao ndio mizani zao hawapimwi hao.
Aya iliyosema fala nuqimu yawmal qiyamati wazna sio watu wema. Aya iliyosema kwamba kuna watu fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, hii ni kwa watu waovu. Na kivipi inakusudiwa? Sio kwa maana kwamba ni hawa, kwamba kuna watu matendo yao walifanya matendo wakidhani Allah sema, ile aya inasema hivi, hal unabbiukum bil akhsarina amala, ndio hivyo kuja eh? Nikufahamisheni watu walikula hasara, alladhina dhalla sa'yuhum, wale ambao wamefanya matendo lakini yamepotea. Mtu kaenda kuswali, tupo eh? Kafunga, lakini kafunga anavyojua mwenyewe tu, ndio dhalla sa'yuhum fil hayati dunya. Tena wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, mwenyewe anahisi kwamba anachokifanya ndicho kizuri, lakini kwa sababu lile tendo halina viwango, basi anasema fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Hili manake Allah haji kulitia kwenye mezani kulipima, manake ni kwamba Allah lile tendo kalikataa. Upo shekhe wangu? Sio kwamba wale waja wema ambao wameingizwa kule ndio Kwa maana hii inahusu muumini pengine, lakini katenda tendo ambalo lile tendo hakulitenda vile lilivyotakiwa, ndio ikaitwa kwamba waliokula nini
Dhalla sa'yuhum alladhi qul hal nunabbiukum bil akhsarina,
bil akhsarina amala, kwamba wamekula hasara. Kula hasara ni kwamba mtu alikuwa na kitu kanunua bidhaa kwa kutegemea apate nini, apate bei, lakini matokeo yake kuingiza sokoni watu hawakuitaka, ndio hasara hiyo. Sasa kwa kuwa lile tendo lile Allah hakulitaka, ndio halitii kwenye mezani, halikubali, ati ndio habaa manthura. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Haya matendo haya asema hatuyasimamishi kwenye vipimo, hayatiwi.
lakini mizani itakuwepo kwao.
Mezani ipo kwa yale mengine ambayo yana viwango huku na huku, Kuna viwango huku huku na huku. Hili si alilifanya mwenyewe kutegemea ni zuri, halikupata sifa ya uzuri ya kukubalika, manake ndio hilo habaa manthura, halipimwi hilo. Lakini yale aliyoyafanya yakatimia viwango vile kwa masharti yaliyotakikana, yale yataingizwa kwenye mezani ya pime. Na upande huu mwingine huku hakuna vipimo, huku hakuna viwango, huku hakuna kubatilika, huku kwenye maovu hakuna kubatilika. Wala si kwamba kufanya maovu kuna batilika. Wewe ukifanya ovu hakuna kubatilika, huku yapo tu, yataingia kwenye mizani. Lakini haya uliyoyafanya kwa sura ya mema, kuna mengine hayapimwi kwa sababu hukuyatenda vile ulivyotakiwa vipi kuyatenda. Si tulitakiwa neno jambo tunalolitenda lazima liwe na mambo hayo mawili, sio matatu, mambo mawili. Kwanza liwe na nini? Ikhlas, lakini na mutaba. Ikhlasi na nini? Mutaba, kwamba lazima ulifanye kwa ikhlasi, lakini pia iwe lile jambo lina asili kupitia Qur'ani au nini? Sunna. Ndio mutaba, kwamba umefata kumfata yule uliyeletewa wewe kigezo umuige, halikupita humo, ndio fala nuqimu lahu yawmal qiyamati wazna.
Kwa maana hiyo kafiri itakuwa hasimamishiwi mizani, maana mambo yao yote.
Makafiri pia kalosema kuna VIP vile vile na wao wako VIP, yani huko kuna pima, wewe ushatulia kabisa motoni kabisa.
Kwa hivyo makafiri wengine watapimiwa.
Wengine kuna kupimwa, kupita pale, kupimwa, kusimama kidogo. Kwani watu wote mimi nasema inna sa'yakum la shatta, hawako sawa shekhe. Hata Waislamu kwa Waislamu basi maneno ni tofauti, huyu amezidi zaidi katika wema, mwingine kapungua kidogo. Na kwenye kufuru vile vile wako tofauti tofauti, wako waliozidi kufuru, wako wengine wamepungua kidogo.
Sasa wale pale tunapokwenda kwenye ule uwanja, tunapita kwenye tatago au inakuwaje?
Shekhe, tatago hupiti uwanjani. Ukitoka uwanjani sasa ndio utakwenda kupita kwenye nini? Kupita kwenye tatago ni njia ya mwisho kabisa.
Ushatoka kwenye uwanja.
Kushatoka kote sasa hivi ndio mnakwenda zenu sasa huko, kaendeni mkapumzike. Tayari huko kote washatoka watu. Sasa nendeni mkapumzike. Ushatoka kule na furushi zako, unatakiwa upite sasa. Ukipita salama kweli unaenda kupumzika. Hukupita salama ndio pia kupumzika, unapumzika huko. Yaani pale ni sehemu ya mwisho kabisa.
Kila kitu kishakamilika.
Sio kwamba ukipita pale kuna kupimwa tena. Allah atuhifadhi. Ni shida kweli kweli. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.